Yaani ndo umechoka, yaani umechoka kiasi kwamba hata anatokea mtu hapo anakukimbiza utakimbia kweli wewe?
Hatari, hatari ni hatari. Oh my God, kwenye hatari. Nyie Mungu, Mungu ni Mungu. Uko wapi huko nilipokuja mimi?
Haki ya Mungu.
Kwa watu huwa wanafanyaje?
Watu wanafanya si ndo kama hivyo. Sasa sijui umekutana na wahuni gani. Yaani ukienda kichwa kichwa unapigwa. Wewe unashinda kunishirikisha kwa wako nani akinishirikisha ule dia anapenda sana hela. Kwa hiyo namna za kanichomoa. Kwa leo baili wako sasa umekutana na watoto wa mjini wamekuingiza vizuri mjini. Ungenishirikisha mimi nadhani hata ningekuta. Pole.
Kwa hadi kijijini huku kuna watu wa mjini.
Sasa matapeli ni wapo mjini tu. Eh? Matapeli wapo mjini tu. Mpaka vijijini kuna matapeli. Kila kona kuna matapeli. Kwa hiyo akisha kutapeli wale matapeli ndio wanaitwa watoto wa mjini, wamekukuta wewe wabushi zaidi. Kwa hapa wewe kilichobaki, mimi nachokushauri. Lima lima mahindi haya palilie, akishakuwa makubwa kikomaa vuna. Nyanya chungu sijui nini vile. Sijui unanielewa? Ushafahamu eh? Ukishaona mzigo umekuwa vizuri umestawi, ni cheki. Shida umesikiza maneno ya watu.
Yaani kilimo ndo kinakuwa hivi jamani.
Kilimo ni kizuri, ila ukikaa vibaya kinakubinua. Unajua kukibinua
Kizuri kina uzuri gani bwana?
kina uzuri. Sasa nikupe siri ya kilimo.
Yaani watu,
Wewe kilimo cha bugi, ndio maana kwamba ungenishirikisha mimi. Kilimo kiko hivi. Ukishalima umeshavuna, si ndio? Weka ndani bidhaa yako. Subiri soko lipambe bei. Ile pale ndo tunanunua mchele kilo 3,000, kilo 4,000, afu enda kauze, utapiga. Ila sasa hivi tunanunua mchele kilo sijui kilo moja elfu ngapi, sijui 800, kilo moja sijui 1,500. Wewe enda kuuza mchele utegemea nini? Labda hata ungeuza kwa 1,800.
shida sio hiyo. Shida mimi nakuja huku unaambiwa inabidi ukodi shamba. Nimekodi shamba. Nimemaliza kukodi shamba, uweke sijui vinini, uanze kulima. Kwenye kulima hapa. Mbona kuna kazi namna hiyo? Unasubiria mazao ya wote ndo mazao yenyewe yanakuwa kama hivi. Jamani. Mimi nimechoka bwana.
Kilimo chataka uvumilivu.
Mimi nimechoka sema za kweli.
Sasa unataka nini? Yaani wamekupiga vibaya. Kwa hiyo ulituma shilingi ngapi ya kupalilia?
Mimi walivyosema bwana hapa kutakuwa na vibarua. Mwana bwana na kila mmoja anataka sijui 15,000. Walikuwa kama wangapi jamani? Sababu nimetuma 300,000.
Ungenitumia mimi sasa nikusimamia, ungeona ningeila hela yako. Ndio ile pale nyinyi hamuaminigi ndugu. Oh, ndugu ndio mtu wa kwanza kukufilisi, ndugu ndio mtu wa kwanza sijui nini. Haya amekukuta.
Kwa sasa hiyo hapo tunafanyaje?
Tunafanyaje nini?
Kuhusu maana ndio ibidi walime sasa.
Hamna jinsi baba, tafuta jembe uingie kwenye palizi.
Mimi mwenyewe.
Nani sasa? Kama unaye alete, mimi nitakutafutia vijana hapo. Yaani unachuma janga ule na mimi. Ehe, aka. Utalila mwenye hadi siku nyingine upate akili ya kunishirikisha. Sio kila muda mimi nitakutapea au nitapenda hela, sio hivyo. Mimi naangalia na undugu.
Kwa kumbe kijijini kuna watu nao matapeli.
Nakwambiaje, kila kona matapeli wapo. Sasa jidanganye kwamba eti naenda kule mna matapeli unawaamini, unawaamini kila sehemu. Yaani dunia nzima hii matapeli wapo. Iwe mjini, iwe kijijini, matapeli wapo.
Sasa tungefanya kitu kimoja, we uanze kunanili upande huku, mimi namalizia upande huu. Sema mimi mikono yangu kidogo inauma uma,
Kilimo hakitaki ya mama. Umekuja kulima, simama. Siji kuvaa mikataka hiyo minguo yako mikofia vua. Tafuta nguo za kazi ingia. Kama umedhamiria kabisa wewe uwe mlimaji, anza.
Au mimi bidhaa nitakuwa tu nanunua kule kule basi, si ndio?
Yaani wewe una akili kabisa. Yaani unashindwa kusimamia mwenyewe shamba kabisa, usimamie mwenyewe, uanze kulangua kwa watu. Hiyo ndio utakuwa utaona faida nakwambia. Shauri yako. Ila ukilima mwenyewe hivi unauza bei unaotaka na unavimba. Shauri yako.
Ah, mimi nimechoka jamani.
Bado kazi inaendelea.